Umaskini unadhalilisha, ni kwamba tumeshakwisha kuahidiwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali kwa namna yoyote kudhalilika, kwa sababu wewe uliyeko hapa umeshaahidiwa baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila katika kubarikiwa kuna kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubarikiwa na kuongezeka kuna haya mambo makuu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waibrania 11 mstari wa kwanza ambao tutazungumzia swala la imani. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 11.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna jambo unalolitarajia, inatakiwa uwe na uhakika nalo.
Amina.
Inatakiwa uwe na uhakika wa lile jambo ambalo unatarajia kulifikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna jambo ambalo una nia, umenia nalo moyoni kwamba nahitaji hili, basi inatakiwa uwe na imani nalo. Ndio maana neno inatuambia katika Waibrania, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo hayo ambayo unayatarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tukisoma tena katika Warumi 10 mstari wa 17, Warumi 10 mstari wa 17, tutakuwa mnanisaidia jamani kusoma.
Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina. Kwa kuwa tumesikia katika Waibrania 11 mstari wa kwanza kwamba imani chanzo chake, imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa na imani chanzo chake ni kusikia. Sasa tumeshasikia kwamba hakika ya Mungu atatubariki. Katika Waibrania 6:14 anasema Mungu katika kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ameshatuahidi kwamba nitakubariki, basi kuwa na uhakika kwamba utabarikiwa, kwa sababu katika hii Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na tumeshasikia katika maandiko ya Mungu katika Waibrania 6:14 kwamba hakika ya Mungu, Mungu aliapia kwa jina lake kwamba atakubariki. Basi kwamba wewe chukua ile imani, kwa kuwa Mungu alishaahidi kwamba atakubariki, ichukue na kusema kwamba nitabarikiwa. Katika ile nia ya ndani ulionayo kwamba ninahitaji kitu fulani, inatakiwa sasa wewe ile imani utengeneze ndani yako ikafanye kazi, kwa sababu umeshasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana anasema nitakuongeza hapa, ina maana chanzo unacho au tuseme uwe nacho ili upewe uongezewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asema nitakuongeza. Akisema nitakuongeza, ina maana kuna kitu unacho anataka akiongeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na maana kuna jambo fulani uko nalo unataka likue, ndio maana anasema nitakuongeza. Hawezi akakuongeza kitu ambacho hauna. Bwana atusaidie.
Amina.
Sasa ni nini hasa tunatakiwa tuwe nacho ili tuongezwe au kiongezeke? Hapa nimeandika katika pointi zangu, nasema hatufanani katika kuwa navyo, ila kila mtu ana kitu amepewa. Bwana atusaidie.
Amen.
Hapa tunaweza kusema talanta ama kuna kile kipaji mtu alichonacho. Hatufanani. Kuna mtu mwingine ni mcheza mpira, kuna mtu mwingine ni mfanyabiashara, kwa hatufanani. Sasa ni kile kitu ambacho unacho unatakiwa sasa ukiongeze. Ndio maana anasema katika kuongeza nitakuongeza, katika kuongezeka nitakuongeza. Kwa kile ulichonacho kiongezeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu tunatakiwa tuwe navyo. Kwa mfano muda. Muda ni mbegu. Unatakiwa utunze sana kitu kinaitwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unaweza ukanipigia, tumekuwa tukipata matatizo hapa mara kwa mara, anapigiwa mtu ananiambia sijakupata bwana, nikupiga kidogo ulikuwa uko busy. Hii inatokana na muda. Mara nyingi unakuta labda kuna kazi niko nayo nilikuwa namalizia, si kwamba ninakataa kupokea, kwa sababu nimeamua kutumia ile mbegu niliyopewa ya muda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Muda ni mbegu, kwa hiyo unatakiwa uitumie vizuri, kwa sababu usipoitumia vizuri kile ambacho unakifanya Hakitatimia. Bwana atusaidie. Kuna mawazo ama concept pia, ile ni mbegu. Unakuwa na jambo fulani ambalo liko kichwani, unataka kulibadilisha liwe pesa. Mfano tuchukulie pesa, ama unawaza ndani yako kwamba natakiwa nifanye huduma fulani, labda mimi ni mwimbaji. Sasa lile wazo au ile concept ulionayo inatakiwa uitoe nje. Utakapoitoa nje ndio inakuwa ile ni mbegu. Bwana tusaidie. Ila usipokitoa kile kitu hakitatimia. Kwa hiyo unatakiwa utoe, ile ni mbegu. Bwana tusaidie. Kuna mtaji, kuwa na mtaji, capital. Mtaji pia ni mbegu, unatakiwa uwe na kitu fulani kidogo. Kuwa na mtaji sio lazima uwe na milioni, uwe na 500,000, uwe na shilingi labda 50,000. Unaweza ukawa na shilingi 1,000 ikakuinua. Bwana tusaidie, kwa sababu mtaji ni mbegu. Ni sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu hata usipojua maneno mengi, mnaweza mkajua hata mfano kwangu, sina maneno mengi, sijui sana kuongea, lakini kwa sababu neno la Mungu ni mbegu, utakapoliweka linaota. Bwana tusaidie. Ndio sawa sasa na mtaji, ukiwa nao kile kidogo ulicho nacho, iwe ni shilingi 1,000, ni shilingi 2,000, ukibadilisha, kwa sababu mbegu haijalishi ni kitu kikubwa namna gani. Unapopanda mfano neno la Mungu kwa mtu fulani, ukamwambia tu Yesu anakupenda, kazi ya kuokoa sio ya kwetu. Basi hata katika kufanya biashara ama kunyanyua mtaji wako, hata ukiwa na shilingi 2,000, kwa kuwa ni mbegu, una uwezo wa kuibadilisha ikakua. Bwana atusaidie. Ndio maana tunasema katika somo letu umaskini unadhalilisha, na kama umaskini unadhalilisha, basi badilisha kile kidogo ulicho nacho, kidogo tu, ukibadilisha kiwe kikubwa. Nitakuja nitawapa mifano ya kwangu binafsi ili tuweze kuona labda mtu alitoka wapi mpaka sasa hivi yuko wapi. Bwana atusaidie. Kuna nguvu, ndio maana tulisema hapa mwanzo kwamba hatufanani katika kuwa navyo. Maanake Mungu anasema nitakuongeza, ina maana kuna kitu uko nacho, kile ulicho nacho hatufanani. Kuna bwana mmoja sisi kanisani kwetu tunamuita excavator. Anaweza akawa hana nguvu ya kifedha, ila ana nguvu za kawaida za mwili. Kwa hiyo ana uwezo wa kuzitumia. Bwana asifiwe. Zile nguvu zake binafsi ana uwezo wa kuzitumia, hiyo ni mbegu pia. Kwa hiyo kama hauna pesa, hauna wazo, lakini una nguvu, una uwezo wa kuibadilisha kuwa fedha. Bwana asifiwe. Ama una uwezo wa kuibadilisha kuwa huduma. Maanake hapa tukiwa tunazungumzia habari ya umaskini, kuna umaskini katika ufalme wa Mungu na kuna umaskini katika hali ya kibinadamu kawaida. Tukiamua kubadilisha hali tulizonazo, tuna uwezo wa kuzibadilisha ikawa aidha katika hali ya kimwili ama ya kiroho. Napozungumzia nguvu, una uwezo wa kumtumikia Mungu kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima nguvu zitumie tu kutafuta pesa. Kwa tukizungumzia habari ya mbegu, tutazungumzia katika hali ya kiroho na kimwili. Bwana asifiwe. Hapa tutazungumzia tena akili ama ufahamu ama innovation. Tunaweza tukazungumzia hapa ubunifu. Sio lazima, kuna watu nimesha kuona wengi tu wanatumia labda tuseme, mshai kujua yale maganda ya migomba ya nje, achana na matawi, yale maganda ya nje ya migomba. Mtu anayabadilisha pale, anayaweka gundi vizuri, anayabadilisha, anakuwa urembo mzuri labda wa ndani. Ameamua kutumia akili, akainnovate kitu kipya. Hivi vyote tunavyoviona kama simu na nini, sio kwamba mtu alikuwa na pesa, alikuwa na wazo, alikuwa na hii concept au akili, akaibadilisha kuwa fedha. Aliyetengeneza simu mwanzo haikuwa pesa, ilikuwa simu, baadaye ndio ikaanza kununuliwa ikawa pesa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukawa na ubunifu fulani ukaamua kubadilisha uwe fedha. Bwana atusaidie. Ziada ambayo